Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Furaha Kairo Chamba, ni mtumishi wa Mungu kutoka Morogoro. Nimeleta kwenu ujumbe wa neno la Mungu, na kabla hatujaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye mwema, asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo ya pekee kabisa ambayo tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaalika nguvu yako na uweza wako na mamlaka yako yawe pamoja nasi, e Bwana, kwenye ratiba ya maneno yako. Ninaangusha kila fikira na mawazo yote ya adui yakanyamaze kimya. Nguvu yako yenye uweza, e Bwana, ikaambatane pamoja na ujumbe wa neno lako. Kila mmoja atakaenda kuusikiliza ujumbe huu, e Bwana, ukamponye katika moyo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Maneno ya Mungu ambayo tutaenda kutembea kwa ujumbe huo yanapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi mstari wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja naye na mkutano mkubwa. Na alipokuwa amekaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametoka kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari njema za Yesu Kristo ambaye anaokoa na kuponya, ambaye yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Biblia inaeleza kwamba Yesu wakati yuko duniani anatembea, anahubiri habari njema, anatangaza uweza wake kwa watu wote ambao walikuwepo hapa duniani. Biblia inasema aliwachukua mitume wale wanafunzi wake, alikuwa anatembea nao, akawa anatembea nao anaenda kwenye mlango wa Naini. Biblia inasema wakati anatembea kwenda kwenye mlango wa Naini, alikuwa ameambatana na wanafunzi wake, lakini pia alienda kukutana na msafara wa watu, msafara ambao Biblia inasema alikuwepo mama mmoja ambaye alifiwa na mtoto wake. Na wakati amefiwa na mtoto wake, yule mama awamu ya kwanza alifiwa na mume wake, lakini pia alikuja kafiwa na mtoto wake. Na yule mama alikuwa ni tajiri, yule mama alikuwa na uwezo mkubwa, na watu wengi walikuwa wamehudhuria kwenye ule msiba. Biblia inaeleza kwamba wakati Yesu anatembea sasa na wale mitume wake, wanafunzi wake, na ameambatana na msafara mkubwa, anaenda kwenye mlango wa Naini. Biblia inasema akakutana na msafara mkubwa wa watu ambao walikuwa wametoka kwenye lile lango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba alipofika mahali amekuta watu wanatembea, wamelibeba jeneza, wamembeba kijana ambaye alikuwa kwenye jeneza ni maiti. Biblia inasema kwamba Yesu akamuonea huruma yule mama, akamwambia, mama, usilie. Lakini yule mama alishindwa kuvumilia. Yule mama alifika mara alikuwa amekata tamaa. Yule mama kwa sababu alikuwa amefiwa na mume wake, lakini pia amefiwa na mtoto wake wa pekee. Yule mama alifika mara alikata tamaa, na jamii kubwa ya watu waliokuwa wameandamana pamoja na yule mama walifika mahali walianza kusononeka kwenye mioyo yao. Lakini Yesu akawa anamtia moyo yule mama, anasema, mama, usilie.
Yule mama akawa analia, yule mama akawa amekata tamaa kabisa. Watu wamemshikilia yule mama, wanatembea naye, watu wanamshikilia yule mama, amekata tamaa. Unajua kufiwa, wanasema heri msiba uwe kwa jirani yako usiwe kwako. Kufiwa ni kitu ambacho unakosa ujasiri kabisa. Lakini yule mama katika kukosa ujasiri akawa amekutana na suluhisho la matatizo, akawa amekutana na Yesu mfalme wa wafalme, akawa amekutana na jemedari wa vita, akawa amekutana na simba wa kabila la Yuda. Biblia inaeleza ya kwamba wakati Yesu alipoona yule mama amekata matumaini, alipoona yule mama amefika mahali amenyong'onyea moyo wake, Biblia inasema Yesu akaenda kuligusa jeneza. Alipoligusa jeneza, Biblia inaeleza kwamba waliokuwa wamelibeba lile jeneza wakasimama. Haleluya, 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 haleluya! Wakawa wamesimama. Walipomlishusha chini lile jeneza, Yesu alipoligusa lile jeneza, yule kijana ambaye alikuwa ni maiti akainuka ndani ya jeneza. Yule kijana alipoinuka ndani ya jeneza, Biblia inasema ushangao mkubwa ukawashika watu. Ushangao mkubwa uliwashika watu. Kwa nini? Kwa sababu yule kijana ameinuka. Na Yesu alijua vijana ni nguvu kazi. Na Yesu aliona sio vizuri yule kijana aende makaburini akiwa ni kijana. Ndio maana alienda kumfufua yule kijana. Sikiliza ndugu yangu, yawezekana na wewe unapita kwenye wakati mgumu, yawezekana na wewe uko kwenye jeneza, lakini Yesu anatamani utoke mahali uliko kwenye jeneza, ukae kwenye uweza wake, utembee pamoja nawe. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Yule mama alipomwona yule kijana ametoka kwenye jeneza, Biblia inasema ya kwamba watu wote wakashangaa. Yule mama naye akashikwa na ushangao, lakini furaha kubwa ikaingia ndani yake. Ninachompenda Yesu, ninachompenda mfalme, ninachompenda jemedari wa vita. Watu wanaweza wakakata tamaa, jamii inaweza ikakukatia tamaa, watu wanaweza wakafika mahali wakaukatia tamaa kwa namna yoyote ile, lakini Yesu akakupa faraja. Yesu akakufariji mahali ulipo. Yesu akakufuta machozi yako. Yesu akakuondolea msiba ulio nao. Yule mama akaondolewa msiba uliokuwa mbele yake. Haleluya, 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 haleluya. Na ndiyo maana unapokuwa unatembea, ninajua watu wengi hawaelewi, unapokuwa hujakaa ndani ya Yesu Kristo, unapokuwa hujamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ujue kwamba uko kwenye jeneza. Unapokuwa hujaokoka, maana yake uko kwenye jeneza. Ina maana uko kwenye mateso, uko kwenye kifungo. Kama jinsi ambavyo yule kijana alikuwa kwenye jeneza, alikuwa kwenye hali ya mateso, alikuwa kwenye hali ya umaiti, anapelekwa kwenda makaburini. Na wewe unapokuwa hujamwamini Yesu Kristo, maana yake uko kwenye jeneza. Na sijajua jeneza lako wewe ni nini. Sijajua jeneza lako wewe ni nini. Yawezekana uko kwenye jeneza la ulevi, yawezekana uko kwenye jeneza la uchawi, yawezekana uko kwenye jeneza la uzinzi, yawezekana uko kwenye jeneza la kiburi, yawezekana uko kwenye jeneza la masengenyo. Jeneza lako linalokutesa ni jeneza lipi? Kwa kama hujamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana, kama hujaokoka, kama hujakaa kwenye neema yake, maana yake uko kwenye jeneza. Yesu anakuhitaji, Yesu anakutafuta. Ninatamani jeneza lipasuke, ninatamani jeneza lifunguliwe ili uweze kutoka kwenye hicho kifungo, uje kwa Yesu Kristo, uje kwenye usalama, uje kwa mwamba ambaye ni mtetezi wa haki. Sikiliza ndugu yangu, watu wamekaa kwenye mateso, watu wamekaa kwenye vifungo, watu wamekaa kwenye masononeko, wako kwenye majeneza, wako kwenye vifungo, wako kwenye shida, wako kwenye tabu. Sijajua jeneza lako wewe ni nini. Jeneza lako ni nini linalokutesa, linalokuhangaisha, lililofika mahali umekaa kwenye hali ya mateso, umekaa kwenye hali ya utumwa, umekaa kwenye hali ya masononeko. Wakati Yesu ni uzima, wakati Yesu anaponya, wakati Yesu Kristo anaokoa, yeye ni jana, leo na hata milele. Na ndiyo maana alimhurumia yule mama.
Na ndio maana alimhurumia yule mama. Jamii walikata tamaa, amejawa na majonzi kwenye moyo wake, amejawa na majonzi, yuko kwenye mateso, amejaa majonzi, moyo umekata tamaa. Lakini Yesu Kristo akamwondolea msiba. Jeneza lako linalokutesa likabidhi kwa Yesu, likabidhi kwenye usalama, likabidhi kwenye uweza wa nguvu ya Mungu. Na ndio maana nikasema, ni jeneza gani ambalo linakutesa? Ni jeneza gani ambalo linakuhangaisha? Ni jeneza gani? Ni jeneza gani baba yangu? Ni jeneza gani mama yangu? Ni jeneza gani kijana? Ni jeneza gani? Ni kitu gani kinachokutesa? Ni uzuri wako, ni usomi wako. Na ndio maana mtu akiwa kwenye jeneza hawezi kujitambua. Unaweza ukakuta umesoma vizuri, lakini uko kwenye jeneza. Unaweza ukakuta una mali nyingi, lakini uko kwenye jeneza. Kama hujamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko kwenye jeneza, uko kwenye mateso, uko kwenye vifungo. Ninatamani siku ya leo, ninatamani Yesu akutoe kwenye jeneza. Ninatamani utoke kwenye kifungo. Ninatamani utoke kwenye hali ya mateso. Yuko Yesu anayelipa, yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayeokoa na kuponya, mtetezi wa haki, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Haijalishi jeneza lako ni la mbao, haijalishi jeneza lako ni la dhahabu, haijalishi jeneza lako ni la namna gani, lakini natamani utoke kwenye kifungo hicho. Natamani utoke kwenye kifungo uje kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Tunaotamani kwenda mbinguni nasema haleluya, haleluya. Tulio na safari ya kwenda mbinguni nasema haleluya, haleluya. Kwa nini umekaa kwenye hali ya mateso? Kwa nini ukae kwenye hali ya mahangaiko? Kwa nini ukae kwenye hali ya masononeko? Ukikaa kwenye jeneza, sikiliza, hata wazuri wako kwenye majeneza, hata wachawi wako kwenye majeneza. Usipoacha mambo ya uchawi, maanake uko kwenye jeneza, uko kwenye jeneza. Dada mmoja kule nyumbani alikuwa ni mzuri yule dada, alikuwa anapendeza, alikuwa na sura nzuri, alikuwa akitembea kwa watu, sura yake inapendeza na meremeta. Sikiliza mama yangu, sikiliza baba yangu, sikiliza binti, sikiliza kijana. Hata ninapokuambia hili neno linaweza likakusaidia katika maisha yako. Yule dada alikuwa ni mzuri wa sura. Yule dada alikuwa amependeza vizuri sana. Yule dada alikuwa akitembea kwa watu, kwa kweli unajua ni handsome. Lakini alikuwa yuko kwenye jeneza. Alikuwa yuko kwenye hali ya mateso, alikuwa kwenye jeneza. Alikuwa amewahangaisha vijana wengi. Alikuwa amewahangaisha wa baba wengi. Kwa nini? Kilichokuwa kinamsumbua ni uzuri aliyokuwa nao. Lakini alikuwa kwenye jeneza. Alikuwa kwenye hali ya mateso. Alikuwa kwenye hali ya kuhangaika. Alikuwa kwenye hali ya masononeko. Yeye alifikiri ameukata, kumbe anakatika. Alifikiri ameukata, lakini kumbe amekatika. Kumbe jeneza linamtafuta, mauti inamtafuta. Yule dada alikuwa ni mzuri. Yule dada alikuwa anapendeza. Yule dada sura yake ilikuwa inameremeta na waka waka. Yule dada tulipoona tawamaliza vijana, tukamwendea yule dada pamoja na uzuri wake. Tukamwambia, dada, unajua ni nyakati za siku za mwisho. Unajua dada, unacheza huko kwenye jeneza. Unaoneje kwamba utoke kwenye jeneza? Unaoneje kwamba umgeuke Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Yule dada alipotutazama namna hii, akajitazama mwili wake, akajitazama miguu yake ilivyo mizuri, akatazama sura yake ilivyo nzuri, akaona jinsi ambavyo mwili wake unalipa uko vizuri, lakini akajisahau kwamba yuko kwenye jeneza. Akasema, sina nafasi ya kumweka Yesu wenu. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, kadiri siku zilivyozidi kwenda, anapotembea na ile roho inamfuatilia.